Watazamaji wa Channel 10, tunaendelea. Kipindi ni Mimi na Tanzania. Tuko katika eneo la Keko, kata ya Keko, eneo la Magurumbasi, na tunaendelea na lile zagazaga ambalo limekuwa likitawala vyombo vya habari mara nyingi sana, kwamba kuna mtoto ambaye alipigwa risasi na polisi wa eneo wa kituo cha Chang'ombe, na hakuwa na sababu yoyote, hakuwa na kosa lolote. Lakini kikubwa ambacho kinawashangaza Watanzania na hata wasomaji wa habari hizi na hata majirani, ndugu jamaa na rafiki, kama sio mama na baba ambao walimzaa mtoto huyu, ni hata polisi kufuatilia swala hili kwa undani, kumtibu mtoto huyu ambaye hali ya kifamilia katika eneo hili na familia yao yenyewe ni ile ya kubangaiza, kutafuta hiki leo na kufikiria cha kesho ni nini. Tunaendelea, tuko na kiongozi ambaye ni Mtanzania mwenzetu, atatueleza, atupe tu ukweli, kilianzaje swala hili, lilianzaje, yeye ni nani hapa na nini kilifanyika mpaka ikaendea kijana huyu kupigwa risasi.
Kwa jina naitwa Isa Ndambwi, ni mwezeshaji haki jamii katika mtaa Magurumbasi A. Ni mradi ambao umeanzishwa na manispaa ya Temeke kwa kushirikiana kama kuwawezesha wananchi kuwatafutia haki. Si mwanasheria, isipokuwa huwa natoa ushauri kwa wale watu ambao wamefanya wana matatizo na waongoza sehemu mbalimbali.
Nini kilifanyika hasa siku hiyo? Nini kilikuwa kinaendelea nini mpaka akapigwa risasi mtoto?
Siku ya tukio kulikuwa na mziki. Kuna kikundi cha wanawake walikuwa wamejiunga wenyewe, wanafanya sherehe kama kukizindua kile kikundi chao. Taratibu mzima walizifuata. Kilichotokea kwa taarifa nilizokuwa nazo, ilikuwa yule mtoto Juma amelala na babake ndani, alikuwa anaumwa malaria. Wakaja askari jeshi la polisi, wakawa wameingia mle ndani, wamevunja mlango na kumtoa baba Juma na mtoto wake. Wakaingia chumba cha pili, wakamchukua baba Isa, mke wake na mtoto wake mdogo ambaye ana umri wa miezi 9. Walichokifanya, wakaendelea kumchukua mama mjamzito Chiko. Walichukua watu wengi tu. Tukio pale mjumbe alivyokadiria, mjumbe Shabani Mashua alivyowauliza kuwaeleza kwamba kwa jamani kuna tatizo gani, nielezeni, mnaingia kwenye nyumba za watu na mimi mnieleze sababu yake ni nini? Walishindwa kutoa majibu. Kilichoniumiza zaidi, ninajua kwamba kwa askari huwa wanakamata watu wanapeleka huko. Mbaya zaidi mimi mpaka nalisimamia hili swala sasa hivi ni jinsi ya mateso ambayo anayapata mtoto Juma. Kwanza matatizo yalianza pale alipokuwa anafuatilia baada ya kufanyiwa operation, ikawa anafuatilia matibabu pale Muhimbili, ikawa kadi lake alionekana. Sasa mimi kutokana na majukumu niliyokuwa nayo kanilazimu pale niende Muhimbili nifuatilie ndio niweze kujua kadi lake liko wapi. Lakini tarehe 3 ghafla, kati ya usiku amerudi kliniki siku moja yake mwezi wa pili, akaanza kuumwa, kulalamika usiku tumbo. Walikuja walinifuata mimi, wakanieleza baba yake, akanieleza bwana mtoto anaumwa tumbo na hivi. Tukamchukua usiku kama saa 5 tukampeleka Muhimbili, akawekwa ICU. Alilala muda siku 3 pale. Madaktari walisema huyu mtu ana uchafu wa risasi bado upo tumboni. Sasa mimi kama msimamizi wa haki za watoto na kutambua haki ya mtoto, na yule mtoto kwa mujibu wa sheria ambayo imesainiwa na Rais mwaka 2009, tunatakiwa tu kama sisi tuwalinde watoto, apate haki zake za msingi, haki ya kuishi, kuna haki ya kupata cheti cha kuzaliwa ya uraia wake, anahitajika pia asizuliwe mtoto. Sasa yule mtoto amezuliwa,
Sasa nikuulize, labda hujatuelezea vizuri, mtoto huyu alipopigwa risasi, sababu gani ilisababisha? Maana unasema ilikuwa ni usiku, polisi walikuja kuingia kwenye vyumba wakachukua watu, na yeye alichukuliwa na polisi.
na yeye mtoto hakuchukuliwa na polisi, isipokuwa yeye ndo alipigwa risasi. Yeye wakati hajachukuliwa anamfuata babake, alikuwa anamkimbia babake kwa sababu alikuwa amelala kitandani na baba.
Sababu baba ndo aliyechukuliwa.
Baba ndo alochukuliwa. Ikawa anauliza baba, mnampeleka wapi? Analia, anamfuata babake. Ndio jinsi ilivyokuwa. Sasa mimi mbaya zaidi ninalochokwenda kusema nikifuatilie sana sana hapa sasa hivi ni kwa sababu huyu mtoto jinsi anavyokosa haki zake za msingi.
Ilikuwa ni lini? Hebu turudi nyuma bado. Ilikuwa lini? Mwaka gani? Labda ni lini ambayo hii shughuli ilifanyika? Tendo hili lilifanyika
Ilikuwa ni tarehe 23 kuamkia tarehe 24 saa 9 usiku mwezi wa 10
mwezi gani? Wa 10. Mwaka gani huo?
mwaka 2010, mwaka jana.
2010, mwaka jana huo.
Mpaka kufikia hatua yule mtoto ilikuwa hali yake sio mzuri, yani kwa kusema ukweli, maana utumbo ulitoka nje, ikawa na nyia tu hapa, wamwekea mfuko hapa nje.
Mimi ndo nimefuatilia mpaka inapatikana ile operation na kutoa pesa ya chakula. Wakati mwingine mimi ndo najitahidi kutoa pesa yangu mfukoni au kuwatafuta wadau mbalimbali naweza kumsaidia. Nikiwaeleza wenyewe nendeni pale polisi, wakienda polisi hakuna msaada wote. Lakini mbaya zaidi ninachonisikitisha, siku ya tarehe 4 mimi nilikuwa wameitwa pale na kamanda Temeke, wakamueleza kamanda mle ndani, kwa mujibu maana mimi sikuingia mle ndani. Kwa mujibu wa maelezo walioingia mle ndani, maelezo ya mjumbe na wao wakaniambia kwamba walipoingia mle ndani, baada ya kueleza kumwambia yule mtoto yupo ICU, anapumulia mipira, yupo Muhimbili na anahitaji apate nini? Maziwa. Kule daktari ameshauri, kwa sababu inaonekana kama ana ulcers tumboni mle, vidonda vya tumbo, anatakiwa awe anakula maziwa na vyakula vizuri. Akawapa pesa shilingi 40,000 kwa mujibu wa maelezo yao. Kusema hiyo pesa wakanunue nini? Mama maka alisema utafanya biashara gani? Akasema mimi niende nikafanye biashara. Huyu baba akauze maji barabarani na mama akauze vichwa vya ng'ombe. Walipotoka mimi nikawauliza, nyinyi wewe unaenda kuuza vichwa vya ng'ombe, una sufuria, una kitu gani? Na mtoto hali alikuwa nao utaweza kuifanya hiyo? Na wewe baba unasema uende ukauze maji barabarani na sigara. Sheria unajua inavyosema?
Walipewa hela za kuanza hiyo biashara?
Walipewa hiyo shilingi 40,000 ya kuanza biashara. Walipewa na kamanda mwenyewe.
Kamanda wa kituo cha
Kamanda wa Temeke Bwana Misime. Ghafla pale ikawa amekuja babu yake. Naye alikuwa anataka kwenda kule. Alipofika baada ya kupata yale maelezo, babu yake naye akakasirika pale pale, akampigia simu kamanda. Akamueleza, bwana, watoto wangu mimi nataka tuongee mimi nawe, siwaelewi watoto wangu jinsi kitu kilichokifanya. Wakaweka appointment tarehe 7 wakutane mwezi wa pili. Babu yake kwa mujibu wa maelezo alivyonieleza, mwezi wa pili alivyokwenda pale, kamanda ikawa ametoka anasema mimi naenda mkoani, nimeitwa kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Alafu yeye akasema muone msaidizi wake. Alipoenda kumuona msaidizi wake akawa amempiga piga chenga mpaka sasa hivi. Sasa alipokuja kunieleza ile tatizo, nikaona hapa jeshi la polisi sasa hivi hawana tatizo la kuweza kusaidia. Nikatoa taarifa mimi kwa ofisa maendeleo ya kata ya Keko, nikatoa taarifa kwa ofisa ustawi wa jamii manispaa ya Temeke. Wao ikawa tunashirikiana sasa, wananisaidia kwenye baadhi ya mambo madogo madogo, kama kule akienda kliniki wanalipia pesa, wanafanya nini, mpaka ilipofikia hatua ya operation mwezi wa 5, operation ya kurudishia katika mfumo wake wa kawaida, ikawa kunatakiwa damu. Yule dada wa manispaa akasema mimi nitaenda kujitolea damu. Walikubali watu wa manispaa kusema nitaenda kujitolea damu, na mimi nilijikubali kwenda kujitolea damu. Lakini bahati mbaya, bahati nzuri, siku tulikuwa kuna semina ya kwenye hizi shughuli yangu ambayo naifanya, tulikuwa tunaifanyia pale Temeke hospitali. Sikuwahi kwenda. Nilichanga kidogo nikatoa pesa ya kuweza kwenda kuwapa tafuta watu waende wakatoe damu. Lakini wenyewe waliahidiwa na jeshi la polisi sema sijui kuna askari baba yake alimwahidi kusema atampa aende akatoe pesa. Lakini baba yake anasema akumpa ile pesa. Mpaka mwisho wake tumejitahidi hivyo kwa kutafuta watu mbalimbali, wameenda wametoa damu, wamefanyia operation. Mbaya zaidi kilichoniumiza, siku amefanya operation siku ya Jumatano, ameingia pale saa 4, ametoka saa 8. Huyu mtoto baada ya siku 3 wanamtoa. Katika kumtoa katika discharge pale Muhimbili nao inabidi wachukue lawama, kwa kusema kweli katika hili. Wachukue lawama, hawajampa hata discharge kwa sababu hajalipa pesa shilingi 50,000. Kuna gharama pale ya kufanya operation na nini.
Ya kufanya operation ilikuwa ni shilingi 50,000.
50,000.
Hakuweza kulipa, kwa hiyo wakakataa kumtoa.
Ndo akamtoa bila kumpa discharge kwa sababu si amefanya operation. Alipofanya ule operation, ina maana kuna dawa pale katika discharge wanaandika anatakiwa anunue. Mimi narudi nyumbani namkuta naambia kitu kama hicho. Nikaona, kwa sababu gani? Sababu fulani. Nikawa nimewasilia.
Na wazazi walikuwa hawana uwezo wa kulipa.
Wazazi hawana uwezo. Na wenyewe nilivyowauliza wakasema sisi utaratibu wetu mgonjwa tunampokea, tukishampokea tunamhudumia, wanapotaka kutoka wazazi wake, ndugu zake nini wakitokea ndio wanakuja wanalipa. Nilichokifanya, nilihangaika tokea siku ya tarehe 15 nahangaika huku na huku. Nikapata mfadhili mmoja ambaye ni ofisa maendeleo ya jamii, coordinator pale ustawi wa jamii Temeke, anaitwa Lenata. Yeye akaingia pale ofisini, akaniandikia pesa, akanipa pesa shilingi 50,000, yani ya manispaa hiyo, kwenda kulipa siku ya tarehe 2. Yani fikiria tokea tarehe 15 mpaka tarehe 2 mwezi wa 6. Ndio nimeenda pale, nimelipa mimi shilingi 50,000, ndio nikapewa ile discharge sasa.
Kusudi uende ukatafute dawa za mtoto.
Dawa. Baada ya kupewa mimi nikaenda kwenye vyombo vya habari kama vile kwa gazeti la Mwananchi, wao walivyoeleza vile, wakaguswa, wakanipa ile pesa kununua dawa.
Dawa.
Na wakati huo kidonda ilikuwa kinatoa maji maji. Lakini anashindwa kwa sababu gani?
Sasa sina mengi zaidi ya kusema kueleza kwa sababu wenyewe wapo, lakini mimi kama mdau huwa nafuatilia kuwashauri waende huko.
Wewe kama kiongozi wa eneo hili, swala kama hili ni tete sana kwa jamii. Watanzania wanaokutazama, kila mtu anakuwa na hasira na shauku, na kipindi chetu kimekuwa kikigusa mambo mengi kama haya. Wewe ni kiongozi, sio tu Mtanzania, ni kiongozi tena wa chama tawala labda tuseme, na kuacha chama tawala bado vile vile ni kiongozi wa eneo hili na unafanya kazi manispaa. Hebu tuzungumzie, unadhani kwamba mapolisi hao walivyofanya, polisi walivyofanya hichi kitendo ni cha haki? Una ujumbe gani kwa polisi, haswa jeshi la polisi, kwa wananchi wao?
Kwa kusema ukweli, nikiwa kama vile mimi ni kiongozi pia wa chama, sawa, ni kiongozi wa chama. Sisi wenyewe katika utekelezaji wa shughuli zetu huwa hatupendi vitu kama hivi. Kuna baadhi ya askari huwa wanalichafua. Na tukio kama hili lilikuwa naomba linapotokea viongozi wale wasimamizi wao waweze kuwachukulia hatua kubwa zaidi. Tunakokwenda huku sasa hivi tuangalie haki. Na pili, mimi naomba wanasheria kwanza, kwa sababu huyu mtoto sasa hivi kwa mujibu wa taarifa ya kidaktari, maana ripoti imefungwa tarehe 30 mwezi wa 6 na daktari wa Muhimbili, huyu mtoto ameathirika. Inasemekana kwamba kwa ini lake kidogo lina hitilafu, utumbo una hitilafu na kibofu chake cha mkojo kuna kidonda ndani. Sawa. Taarifa nilizokuwa nazo hizo, na hizo dokumenti mimi ninazo ambazo zimetoka pale Muhimbili. Sawa. Sasa kwa hiyo inabidi kwa mujibu wa sheria ya mtoto inatakiwa apate haki zake za msingi. Kwanza hawa wanakuwa wanaishi Dodoma, sio wanaishi hapa. Maana katika hiyo sekeseke ilipotokea walikuwa wanaishi Dodoma. Na huyu mtoto alikuwa anasoma Dodoma darasa la 3 tokea mwaka jana. Alikuja kwenye msiba. Baada ya kuja kwenye msiba hapa ndo akatokea hayo matatizo. Sasa hivi wanashindwa wazazi kwenda kuchukua pesa kule, kwenda kuchukua cheti kumhamisha Dodoma kumleta hapa. Hawana pesa, hawana hela.
Kwa sababu hawana hela.
Maisha wanayoishi wenyewe. Huyu mama mtu analala kwa dada zake na huyu baba sasa hivi analala kwa kaka zake. Maisha yanayoishi hamna kitu. Hii familia yao kuna babu yao ndo amechukua kuweza kuitunza sasa hivi. Hawakai naye wenyewe wameshindwa kukaa naye. Kwa hiyo naomba wadau, maana kuna haki za binadamu. Sana sana naomba haki za binadamu. Vitu hivi wanaviona kila siku na nini. Wawezi kuja kulifuatilia swala hili. Sio la majungu wala sio la samani, lina uhakika. Na mimi mpaka nafikia kusema hatua hii limenigusa sana kwa sababu ni kiongozi katika huu mtaa. Sawa, ni kiongozi ni katika huu mtaa na nalifuatilia kwa karibu.
Juma Hamza, hebu tuelezee wakati unapigwa risasi, wakati unasikia kama ulivyopigwa risasi au ulivyosikia maumivu tumboni, nini kilitokea? Ulikuwa sehemu gani haswa mpaka ukapata ile risasi?
Nimepata risasi walikuja nyumbani kwanza.
Kumchukua baba yetu tumeshajua,
Pale pale juu nikaa namfuatilia, nikaa nauliza baba mnampeleka wapi? Wakasema wewe hayakuhusu. Nikasema sasa mimi hayanihusu nini baba yangu. Nikaenda. Kafika kule mjumbe akasema hivi sasa mbona mnakamatia watu ndani bila sababu, bila makosa? Wakaanza kujibishana, oh. Sasa mjumbe akasema hapa tutabishana hadi kesho. Cha kufanya basi twendeni huko wapi? Kituoni. Wanasikia wakawa wanagoma. Wakaanza kugoma, sasa yule mjumbe akaonyesha kibali cha mziki. Sasa yule askari mmoja akang'ang'ania, wakakivuta hivi kikachanika sehemu ndogo. Ndio basi pale watu wakaenda, wengine wakaenda. Watu pale kwenye kona wakaanza kurusha risasi. Kurusha risasi. Hivyo mimi nakimbia. Nikimbia, nikimbia, sasa nikaona wenzangu wananipita. Spidi yangu nipungua, ndio pale nilipoanguka nikabilingita moja kwa moja hadi chini. Nilipobingita moja kwa moja hadi chini, nikasiwezi kunyanyuka. Kila nikinyanyuka nadondoka. Kila nikinyanyuka nadondoka.
Kumbe ndo umeshapigwa risasi hapo.
Sasa nikawa najisi, nikajifanya hivi nikaona kama nikazania maji kumbe ni damu.
Hebu tuone ni eneo gani ulilopigwa.
Iliingilia huku ndio imetokea huku.
Uliingilia wapi? Mbona hapa hamna alama?
Hii hapa ndio ilipoingilia.
Ah, hapa. Ah, kwa hiyo ilipokuja ikaja ikatokea hapa tumboni kabisa. Na baada ya hapo ulipopelekwa hospitali ulikuwa unajisikiaje?
Hapo. Ndio kwanza nikaanguka nikalala pale kwenye kichochoro. Nikalala, nikalala, baadaye nikaamka. Ndio nikawa natembea narudi kama njia ya nyumbani nikakunja kona pale.
Nikakuta mjomba Beka. Nikakuta mjomba Beka, mjomba Beka akaniuliza, wewe unafanya nini, mbona unalia? Nikamwambia ninaumia. Unaumia na nini? Kuja kuniangalia, akasema bastola. Wakanibeba wakanirudisha kule kule barabarani. Na mmeumiza mjomba wangu, mmeumiza mjomba wangu, mnaomba mpeleke hospitali. Askari wakaanza kugoma, wakaanza kujibishana. Wakajibishana, wakajibishana. Baada ya hapo ndo kidogo kama mama anakuja analia.
Ukapelekwa hospitali.
Defender ya kwanza ikaondoka, ndo ikaja. Defender ya kwanza ikaondoka, ukaja wengine.
Ukapelekwa wapi sasa baada ya kutoka ya kunyanyuliwa?
Baada ya kupelekwa nikapelekwa hapo kituo kidogo, sio hapo mbele, sio akaanza wakachukua nini.
Kituo kidogo ni kipi?
Ndio maliza hapo wakaanza kuambiana, nyie askari mmeua, nyie chukueni maiti yenu.
Lakini wewe unasikia.
Basi pale wakanichukua wakanipeleka Chang'ombe, wakanipeleka Temeke. Temeke.
Na baadaye Muhimbili.
Nifika Muhimbili, Muhimbili nikapokelewa.
Umekaa muda gani pale Muhimbili?
Muhimbili
Ukumbuki miezi mingapi? Mitatu, minne?
sikumbuki.
Ilikuwa muda gani amekaa Muhimbili kama baba wa mtoto?
Muhimbili alikaa miezi 2 na wiki 2.
Baada ya hapo wakaanza kunichomeka mipira, wakanifunga humu sijui nyaya gani zile na nanilia moja na ile ya kupima si pressure wakanifunga, wakaniacha pale, wakanichomeka mpira wakasema mwembamba, wakanichomeka mwingine.
Drip nini? Sasa ukipewa nafasi kama mtoto, kama Mtanzania, kama kijana, ukapewa nafasi ukamwona polisi aliyekupiga risasi macho kwa macho, utamwambia nini? Uso kwa uso akaja mbele yako, ukapata nafasi ya kuzungumza naye, utamwambia nini polisi aliyekupiga risasi?
Kwa sababu kaka, mimi nishakuwa kilema, tena kilema ya maisha, na sitaweza kufanya kazi ngumu. Kama nitasomeshwa shule na nikafunguliwa bima ya afya na tena na wazazi wangu nao maana washaharibiwa kazi zao mpaka sasa hivi washaacha.
Na wenyewe wasaidiwe.
Na kama mimi sio mwizi, sina hatia yoyote, nikapigwa risasi. Ana maana gani kunipiga mimi risasi? Kama wao nipata askari, uaskari sio kuingia kupiga raia. Kama unashika bastola kumtishia raia, wewe ni kulinda raia, sio kumpiga raia. Na raia yeye kosa lake lipi? Ndo raia sio jambazi wala sio nini. Sasa ni pia
Kwani hata akiwa jambazi kama amesaliti, amesalimu amri, anatakiwa apigwe risasi?
ni kumkamata na kuhukumiwa makosa yake.
Wewe kama mjomba, na tuseme utakuwa ni babu wa mtoto huyu aliyepigwa risasi, unalizungumziaje swala hili, na je, kuna haki yote ambayo inatendeka?
Ya, mimi kama ni mjomba wa familia na kama babu wa huyu mtoto alipigwa risasi, kwa kweli sioni kama kuna haki yoyote ambayo imetendeka, kutokana na kwamba wale polisi walipofika, na kama inasemekana kwamba walipata hiyo taarifa ya kwamba kumetokea wizi hapo kwenye makutano ile barabara ya Mandela na Kawawa Road, ilikuwa ni utaratibu kufika katika vituo vya polisi vilivyo karibu, ambapo Keko Magurumbasi pana kituo, Banda la Ngozi kuna kituo, hapo Darajani pana kituo. Wao wametoka moja kwa moja na kufika eneo hili, na walipofika eneo hili hawakufika hata kwa mjumbe, moja kwa moja wamefikia tu na kwanza kupiga mateke mlango. Na hii nyumba watoto ambao wako nao wao jomba zangu, baba yao na mama yao wote ni marehemu. Kwa hiyo mimi ndio msimamizi wa familia hii. Ingekuwa vizuri sana kama polisi wangefuata utaratibu wa kisheria kwamba wanapoingia mtaani wanafika kwa malengo ya kusema kwamba tunakwenda kuwatoa wahalifu, ingekuwa ni vizuri zaidi. Lakini wamekuja kama wao. Sasa nashindwa kuelewa kwamba hao polisi wako kwa ajili ya kunyanyasa raia au wako katika kulinda raia, kwa sababu hatua ambayo waliitumia mimi nimeona kwamba sio ya ubinadamu. Huyo mjomba wangu wa kwanza ambaye alikamatwa Abdu, yeye ana matatizo ya akili. Wamekuja kumkamata huyo Chiku. Bwana, yeye alikuwa ni mjamzito.
Na tunaambiwa kuna mtoto pia, kuna mama alikamatwa na mtoto wa miezi 9. Mtoto aliyekamatwa yuko wapi?
Huyo Hadija amekuja kukamatwa Hadija na mtoto wake ambaye mwenye miezi 9 na amelala ndani.
Amelala jela na yule mtoto aliyekamatwa.
Na akachukuliwa akapelekwa lock up. Bwana, akalala lock up na mtoto mchanga.
Na mtoto mchanga.
Kwa kweli mimi nimeona kwamba ni ule unyanyasaji.
Alilala ndani kwa siku ngapi?
Alilala ndani kwa muda wa siku moja, kwa sababu mimi lile swala nilibidi kwamba nilielewe kimapana. Nilipochukulia jukumu la kuelewa kimapana, nilimfuata OC Saidi. Nilipomfuata OC Saidi nikamkuta kwamba yeye yuko katika harakati za kumfanyia operation huyo mjukuu wangu Juma. Ilibidi nitoke pale nifike polisi Chang'ombe. Nilipofika CRO nikawaambia, bwana wewe, kuna mpo wangu na ni mtoto wa dada yangu wamekamatwa, wako hapa ndani, idadi yao wako watano. Kwa hiyo naomba nitambue kosa lao ni nini. Na isitoshe walipofika maeneo ya nyumbani wametumia risasi za moto. Sielewi tatizo lilikuwa ni nini mpaka watumie risasi za moto. Kilichoendelea, wale walinipa RB namba hii hapa ambayo ninayo, wakanipa RB.
Na walisema kosa Arabi wamekamatwa kwa kosa gani mpaka huyu ndo mtoto, njoo, huyu ndo mtoto aliyekamatwa akiwa na miezi 9 akalala je?
Wakasema kwamba huyo ndio mtoto wenyewe ambaye alikuchukuliwa akiwa na miezi 9 na kupelekwa kulazwa pale lock up. Wakanipa hii RB.
Walisema kosa ni nini sasa?
Walisema kosa ni unyang'anyi.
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 Sasa mtoto mdogo huyo alinyang'anya.
Mimi nashindwa kuelewa, sio mtoto mdogo tu, siwezi nikaelewa kama familia kama hii, kaka, dada mtu, mke na mumewe na mtoto mdogo kama hii wanaweza kaenda kusimama barabarani na kukaba watu.
Kwanzia imeanza kuandika kwenye vyombo vya habari, yani baadhi ya magazeti tu
Yeah.
kuachilia redio ambazo tulizisikia.
Sawa kabisa.
Lakini je, ni mmepata mafanikio gani? Mmesaidiwaje na baadhi ya watu kuachilia? Kuna baadhi ya kampuni ambazo tulisikia wamesaidiwa, wamesaidia.
Kwa kweli mimi kama ni babu wa hii familia sijaona mtu yoyote ambaye amekuja kunisaidia katika hili swala, na lengo langu kwamba nimpate mwanasheria ambayo anaweza kanisaidia katika jukumu hili, kwa sababu maelezo ambayo aliyedai huyu kamishna wa polisi David Misime nayaona kwamba yanatatanisha kulinganisha na gazeti la tarehe 25 ambayo ilikuwa ni Oktoba 26,
Anasema
Oktoba 25 ambayo alisema kwamba polisi Temeke lawamani. David Misime alikuja akajibu kwa kusema polisi ajeruhi mtoto kwa risasi.
tarehe 26.
Lakini maelezo yake ambaye alidai kwamba tukio limetokea barabara ya Makutano Nyerere Road na barabara ya Nyerere Road na Mandela Road. Bwana, ambapo si sahihi. Ina maana kwamba ni moja kujichanganya kueleza vitu ambavyo hana uhakika na tukio lilivyotokea. Bwana, lakini baada ya hapo, baada ya kuona kwamba mtoto anazidi kuumia na matatizo mengi yanaelemea familia, nilikuja kueleza taarifa nyingine ambayo kwamba mtoto atelekezwa na polisi. Hili ilikuwa ni gazeti la Jumamosi Januari 15 Mwananchi.
15.
Bwana, baada ya wao kupata hii taarifa wakafanya juu chini kidogo ya kuweza kwamba kutambua maendeleo ya huyu mtoto. Lakini katika maendeleo, kutambua maendeleo ya huyu mtoto, hakuna jambo lolote ambalo wamekuja wakalishinikiza isipokuwa mimi na manesi pale Muhimbili. Bwana, tunakorofishana tu kwa sababu mtoto akipeleka siku moja, siku ya pili ameambiwa kwamba bwana wewe ampata nafuu aondoke nyumbani. Kwa kweli hili swala kwa kweli lilikuwa linanipeni sana. Kwa sababu mpaka sasa hivi huyu baba wa mtoto amekwenda kuchukua PO3 pale hospitali, hawakumpa masharti ya huyu mtoto. Kwa sababu huyu mtoto ukiangalia operation yake hapo tumboni kwanza panatisha. Na hata kama watasema kwamba aanze shule, mwalimu mkuu wa pale shuleni atakapompokea huyu mtoto lazima kwamba atamwangalia, atamwambia je, huko hospitali ulipewa maelekezo gani? Kwa sababu ile operation yake peke yake ukiangalia kwa macho ni unfit. Kwa hiyo kwamba anatakiwa kwamba usimamizi na ulinzi, asipigwe ngumi tumboni, asichokozane na mtu yoyote, asibebe kitu kizito.
Asibebe kitu kizito.
Kwa hiyo kwamba watataka maelezo. Sasa sielewi, je, hao madaktari ile PO3 aliyepewa yeye inaeleza nini? Na huyu baba mtu wakati anakabidhiwa PO3 hakupewa maelekezo ya aina yoyote. Maelezo ya aina yoyote. Na isitoshe kwamba kwa vile hakupewa maelekezo ya aina yoyote, amekaa nayo tu. Ndio nilibidi kwamba nimuulize, hao wamekupa hii PO3 imetoka polisi, hii PO3 imetoka kwa daktari. Kwa nini asikupe nani, asikupe maelekezo? Kwa sababu hata mwanamke mjamzito anapofanyiwa operation au mtu mwenye ngiri anapofanyiwa operation anapewa masharti kwamba bwana, inabidi ukae miezi kadhaa, usifanye hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa itakuwaje wewe upewe tu na huyu mtoto inasemekana kwamba ini limekatwa, chembe hana, utumbo umekatwa. Atakuwa anaishi katika mazingira gani katika hivi anavyoishi? Je, atazaa? Je, atalima? Na hata hivyo elimu kwamba hana. Je, atafanya kazi gani ngumu ya kuweza kumwezesha yeye katika maisha? Kwa sababu babake ndio umri unakwenda. Kwa hiyo hichi kitendo ambacho kunyanyaswa huyu mtoto kwa kosa ambalo halina msingi wowote. Ukiangalia ile familia kitendo alichokifanyiwa, ni kweli nimeona kwamba hao polisi hawatekelezi majukumu yao kipasavyo. Wanafanya kazi hii kiunyanyasaji wa raia.
Kwa hiyo watu waliokamatwa wakulazwa selo walishtakiwa kuiba, walifungwa.
Ya wale watu hawajashtakiwa. Na siku hiyo hiyo ya Jumapili ya tarehe 24 nilimwambia OC Saidi hao wote watano Mimi naomba niondoke nao kwa sababu sioni kosa la msingi la kuwaweka ndani. Na isitoshe kwamba familia hii ambayo uliowapigia risasi ndio familia ambayo itakayemhudumia huyu mtoto. Kwa hiyo wale wakadai kwamba bwana, sisi tunataka tuende pale, tuende nyumbani tukasachi saa 1:30 usiku. Nikamwambia kwamba saa 1:30 usiku mwende ukasachi. Usiku umefika askari zaidi ya 10. Mlikuja kufanya nini? Mpaka mkatumia risasi za moto. Mlikuja kufanya nini? Sasa hivi unasema kwamba tuende mkasachi. Kwa hiyo hapa itakachoendelea kwamba tunaanza kusachiana. Mimi na wasachi nyinyi hapa. Tukimaliza hapo itakuwa serikali ya mtaa nao wakifika kule nyumbani muende mkasachiwe. Kwa sababu sione sababu ya kwamba usiku ule palipotokea tukio mlivyodai kwamba tukio limetokea msisachi wakati huu, mnakuja kusachi sasa hivi. Ninashindwa kuelewa. Naomba hao watu mimi niondoke nao.
Watazamaji wa Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania, eneo ni Keko Magurumbasi. Tumewasikia, tumemsikia kiongozi wa mtaa huu, tumemsikia mjomba na babu wa mtoto Juma Hamza, ambapo kesi hii inaendelea. Tumeambiwa imekwisha, watu walifunguliwa, mtoto huyu amebaki na majeraha, lakini kesi hii ya RB wanasema ni inasoma CHA mkato RB mkato 8299 mkato 20110, imeandikwa chini unyang'anyi, ndio RB ambayo walipewa, lakini watu hawa tunaambiwa waliishia selo siku moja wakatolewa wote. Lakini je, ni haki ya kumpiga risasi mtoto mdogo wa miaka 13 Juma Hamza kwa sababu ya ugomvi au kutokuamini kwamba watu hawa hawajaiba? Nikitoka Keko Magurumbasi kwa siku ya leo, tunamaliza hapa. Tutaendelea siku nyingine kuja kuwasikia wazazi sasa wenyewe wana lipi la kutuambia. Bwana unaitizama mtoto, kijana, kila mtu amezaliwa, damu nzito kuliko maji. Tutawasikia wazazi wa mtoto wakisema nini. Juma Hamza mmemsikia, bado ana ombi lake, anasema shule nimeumia, nimekuwa kilema, nitafanya nini? Sisi tuko hapa kuwaletea habari. Vyombo vya sheria, chukueni mikondo yenu. Tutaendelea kuwafuata na tutazungumza pia na polisi wa kituo cha Chang'ombe ambao wametajwa kuhusika katika suala hili kama watakuwa tayari. Asante sana, ni mimi Hoyce Temu, tuonane wiki ijayo.